Na ndimu mapema, kiporo kinaliwa na ndimu. Kazi ya JKT inajulikana. Kazi ya JKT ni kulijenga taifa, sio mpira. Mpira wachia wana Lunyas, sisi ndio wenye mpira. Sisi ndio wawakilishi pekee tuliobakia. Kwa tunawaambia tuendelee kula viporo, tuendelee kula viporo, wala hatupoi wala hatupoi. Hii ndio Simba, hii ndio Simba ya ubaya ubwela. Kwa tunawaambia wakae kwa kutulia, hii ndio Simba ya ubaya ubwela.
Wataleta tena timu.
Wataleta watake wasitake, watacheza watake wasitake, watacheza hata kwa viboko, watake wasitake. Tena tunawaambia hivi, tunawaambia jambo moja, kama wanaikataa bodi ya ligi, mbona wanaendelea kucheza ligi?
Wameenda kasi, lakini wanasema kumebuma. Unawaambiaje kuhusiana na majibu ya kasi?
Tunawaambia kwamba watakiwa wajitambue kwanza, watakiwa wajielewe. Wale wanasema kwamba bodi ya ligi sio mzuri, wanamlaumu Mguto, wanamlaumu Askaria. Sasa kama unalaumu bodi ya ligi, mbona unaendelea kucheza ligi? Yaani maana yake kama huna imani na bodi ya ligi, usicheze mechi yoyote ile, sio ya Simba tu.
Kama una imani.
Kama huna imani na bodi ya ligi, maana yake usicheze mechi ya aina yoyote ile. Kama unacheza mechi zingine, maana yake una imani na bodi ya ligi. Hawa hawajitambui wanachokifanya wao. Unajua wale wanaitwa Da Yanga Africa ni modern taarabu, wana nakshi nakshi, wale mambo yao ni ya kelele kelele tu, umeelewa? Viongozi wa mpira wako Simba kule, kule ni viongozi kule, kuna watu wababaishaji tu, umeelewa? Asante sana Mustafa Likuti hapa.